Influencer Dotto Magari amezidi kushangazwa sana na maisha ya Hamisa Mobetto, jinsi life analoishi Hamisa Mobetto. Ni Dotto Magari ameweza kubaki njia panda, kwa maana anashangaa kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akiishi maisha tofauti kabisa na mastaa wengine wa kike au watu maarufu wengine wa kike. Kwanza ameweza kuanza cha kusema kwamba ni mtu ambaye anayetembea peke yake, hana ulinzi wowote, hana bodyguard yoyote ambaye yuko nyuma yake. Ni kama amekuja kumpongeza hivi Hamisa Mobetto maisha ambayo anayoishi sasa. Hamisa Mobetto inaonekana kwamba kuna maisha ambayo anayotweet, maisha yake yanazidi kuendelea vizuri, lakini pia watu wengi wamezidi kushangazwa sana licha ya kwamba kuwa na mahusiano na mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye anayechezea katika klabu ya Wydad Casablanca. Kwa sasa hivi Stephane Aziz Ki anaingiza pesa nyingi sana Wydad Casablanca, zaidi ya milioni 100, na Hamisa Mobetto naye ana brand yake. Hamisa Mobetto ana biashara zake. Sasa Dotto Magari amekuja kushangazwa sana na hiki kitendo cha kuishi maisha ambayo yalikuwa sio ya kawaida upande wa Hamisa Mobetto. Dotto Magari alitegemea kwamba Hamisa Mobetto angeweza kumuona kwamba ana bodyguard, ange fake life, yani ange fake maisha, lakini Hamisa Mobetto anaishi real life ambalo Dotto Magari ameweza kuvutiwa na hicho kitu. Sasa Dotto Magari ameweza kusema kwamba anafurahia sana kumuona huyu mwanadada akipambana, lakini pia anapenda maisha yake. So mtu wa kupaka mikorogo, so mtu wa kufake maisha, so mtu wa kufanya skendo za ajabu ajabu. Kwa sasa hivi ni mtu ambaye alotulia. Na kweli ukimwangalia Hamisa Mobetto ni mtu kwa sasa hivi tangia ameingia kwenye mahusiano na Stephane Aziz Ki, huwa ni mtu ambaye ametulia kabisa, bado hatujaona mambo ya ajabu ajabu. Lakini Dotto Magari ameweza kutoa pongezi hizi hapa kwa Hamisa Mobetto. Kabla sijaendelea, ni kuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako, kisha like video hii hapo, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Ukumbuke tu kwamba Dotto Magari amekuja kumsifia Hamisa Mobetto kutokana na kwamba maisha ambayo anaoishi. Tunaona kabisa kwamba Dotto Magari hana chuki na Hamisa Mobetto. Sasa inatakiwa hii ikaepo, hii inatakiwa iweze kukaa sawa kwa upande wa watu wote, kwa maana kama mtu ambaye anastahili sifa aweze kupewa sifa. Dotto Magari kaja kumpongeza Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto kwa sasa hivi yuko na mahusiano na Aziz Ki, tunaona kabisa kwamba mahusiano yao hayana kelele na wala bado hatujaona tofauti kati ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, na imani kabisa kwamba Hamisa Mobetto kaweza kutulia kwa Stephane Aziz Ki, kwa maana Aziz Ki ni mtu ambaye ni mtulivu na pia Azizik Ki ni mtu ambaye ni msikivu, ameweza kumuelewa ama ameweza kumpenda huyu mwanadada ambaye anatokea nchini Tanzania, na Stephane Aziz Ki ni mtu wa Botswana. Sasa nadhani kabisa kwamba na familia ya Stephane Aziz Ki nadhani imeweza kumlea vyema, nadhani hata ushauri wa watu wa karibu na watu wa pembeni nadhani aliweza kupata vyema zaidi, japo kuna skendo ambazo ziliweza kutokea katika upande wa familia ya kina Stephane Aziz Ki wakidai kwamba Stephane Aziz Ki hajapewa baraka na mama yake mzazi, hata ndugu pia na familia zilikuwa hazijatoa baraka kwa ajili ya hii ndoa ambayo waliweza kuifunga pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini tunaona sasa siku zinazidi kwenda na watu walifika mbali na kudai kwamba uwepo wa Aziz Ki na Hamisa Mobetto kwamba Hamisa Mobetto ameweza kutumika kwa ajili ya kumbakisha Young Africans, lakini tunaona sasa kwamba upendo wao unazidi kufika mbali na Aziz Ki kwa sasa hivi hayupo tena Young Africans, yuko katika timu ya Wydad Casablanca, lakini tunaona kabisa kwamba bado wapo kwenye mahusiano. Sasa endelea kusalia katika chaneli yetu ya Bongo Media ili kuweza kukujuza kwamba ni taarifa gani ambazo zinazoendelea upande wa Dotto Magari na Hamisa Mobetto. Mimi nakuacha na hii hapa, bye bye.